Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Thumma salatu wassalam ala mab'uth rahmatan lil alamin an-nabiy al-ummi mursalu ila thaqalain يعني الجن والإنس وعلى آله وصحابه وبعد. Tunalianza darasa hili kufahamishana viumbe wanaofanya uchawi katika ulimwengu huu ni viumbe wa aina mbili, yaani ni majini na watu. Hao viumbe wa aina mbili ndio wanaofanya uchawi. Kwa sababu tunauzungumzia uchawi, na lazima ujue wanaofanya huo uchawi kina nani, ili unapokwenda kwa mtaalamu kutafuta tiba uweze kujua uchawi huu wa kijini au uchawi huu wa kiinsi. Maana nakusudia ujue uchawi huu umelogwa na jini ama umelogwa na mwanadamu. Ndugu zangu, kama mlikuwa mjui, niwaambie majini nao pia wanafanya uchawi ama wanavyofanya wanadamu uchawi. Majini wanalogana wenyewe kwa wenyewe na wanaweza kuwaroga pia wanadamu. Sasa nisikilize vizuri, majini gani wanaofanya uchawi? Majini wanaofanya uchawi ni wale majini ambao wanatokana katika familia ya Ibilisi. Majini wachawi, majini walevi, majini washari, wote wanatokana katika familia ya Ibilisi, ndiyo wanaoitwa mashaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutambulisha ndani ya Qur'ani kwa kusema hakuumba majini na watu isipokuwa wamwabudu, kwa sababu Qur'ani inatukataza mabaya, inatuamrisha tutende mambo mema, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatukataza mabaya, tuyatende yaliyo mema. Tambua ndugu yangu, wapo majini wacha Mungu, wapo majini wazuri, wapo majini wema, na kuna majini wabaya, wachawi, waovu. Hawa ndio wanaitwa mashaitani. Inawezekana mtu ukamsikia anasema fulani ana majini, fulani ana mashetani. Hawa watu wanachanganya mada kwa sababu hawafahamu. Jini mzuri ni yule jini ambaye anataka mambo mema, mambo mazuri, mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Huyo ndio jini mzuri, jini mcha Mungu, anamheshimu Mwenyezi Mungu na anafuata amri zake Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa na jini ambalo linakuja linakuambia linataka pombe, linataka mambo machafu machafu, hata kama utakuwa wewe ni mtaalamu, limepanda kwa kichwa chako, sasa likataka mambo machafu, huyo sio jini mzuri, huyo ni jini mbaya, ni sheitani. Majini waovu kama hao tunawazungumza hapo, sio kwamba wanao waganga tu, hata watu wa kawaida pia huwa na majini wa namna kama hiyo. Unaweza kumkuta mtu tu si mganga, lakini akawa na jini basi jini lake likaja kichwani, likataka pombe, likataka yani mambo machafu machafu, basi ujue kwamba jini hilo ni shetani, tena kizazi cha Ibilisi. Na tunafahamu wote kwamba Ibilisi amelaaniwa. Hakuna asiyefahamu kwamba Ibilisi amelaaniwa. Tuje katika mada husika kwamba mashetani wanaloga. Jibu ndiyo, mashetani wanaloga, kwa sababu uchawi umegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna asihru hawai, ni uchawi wa hewa, uchawi wa kutumia upepo. Kuna asihru mai, ni uchawi wa kutumia maji. Kuna asihru nari, nari ni uchawi wa kutumia moto, na kuna asihru turabii, yani uchawi wa kutumia mchanga ama udongo. Kwa hiyo mganga mwenzangu, ukijua uchawi huu ni uchawi wa kutumia hewa, ama uchawi huu huyu kalogwa kwa kutumia maji, ama uchawi huu Umelogwa kwa kutumia moto, ama umelogwa kwa kutumia mchanga, ama kwa jina lingine udongo, ndio wote mchanga, ni kitu kimoja hiki. Kwa hiyo hata kuutibu utautibu vizuri na mgonjwa atapoa maradhi yake. Lakini ukiwa ufahamu uchawi huu umelogwa kwa kutumia hewa, ama kwa kutumia maji, ama kwa kutumia moto, ama kwa kutumia turabi ambaye ni mchanga, mgonjwa amekuja na matatizo, wewe hujui uchawi huu kwamba ni uchawi wa maji, hujui uchawi huu kwamba uchawi wa hewa, hujui kama uchawi huu uchawi wa mchanga, ama uchawi huu uchawi wa moto. Unafikiri utamtibu vipi mgonjwa wako? Utabahatisha. Ndio sasa ninapokuja mganga anashindwa kumuokoa, ama anashindwa kumponya, ama anashindwa kumtibu yule mgonjwa ambaye amekuja kwenye kilinge chake. Lazima tusome. Tukishasoma basi tutakuwa tunafahamu kwamba uchawi huu ni uchawi fulani, uchawi huu ni uchawi kadhaa, uchawi huu ni uchawi kadhaa, na uchawi huu kadhaa opoo lake ni kadhaa, uchawi kadhaa opoo lake ni kadhaa. Na ndio maana leo utakuta watu wanahangaika kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Watu wanakwenda nchi mbalimbali, wanakwenda mikoa mbalimbali kutafuta matibabu ili mtu aweze kujinusuru, ili mtu aweze kupona maradhi yake. Hapo sasa ndo unapoingia mtihani. Kwa hiyo na wewe mganga lazima ufahamu unachokitibu ni nini, na mlogaji lazima umjue nani aliyeloga, kalogwa na binadamu zie ama kalogwa na jini ama shetani. Na kama ikiwa kaloga na shetani, shetani huyo ni wa kike ama shetani wa kiume. Ikiwa ni binadamu, binadamu ni mwanamke, ni mwanaume. Kila uchawi una upo lake. Ukiwa umelogwa na mwanaume kuna tiba yake, ukiwa umelogwa na mwanamke kuna tiba yake. Je, uchawi umelogwa jumaa ngapi? Hapo ndio utaweza kuutibu uchawi. Waganga tusomeni, tusomeni ilmu tiba. Ukisoma ilmu tiba basi wateja wako wengi watakuwa wanapoa maradhi yao, kwa sababu kwa yule anayerogwa unaweza ukamtibu na ukatoa maradhi yake, kwa sababu umeshajua kwa sababu kila uchawi una upoo lake, maana kila uchawi una tiba yake. Wataalamu tusomeni. Wataalamu, unapojiona wewe ni mtaalamu soma. Usione aibu kwenda kupiga goti kwa mwenzio kuuliza. Utatibu wagonjwa kila siku hawaponi, unatibu hawaponi, unatibu hawaponi, lakini akienda kwa fulani anatibiwa anapona. Watu wanajua, nilisema nyuma, kuna watu wanawaona mashaitani kwa macho, wanawaona mashaitani kwa macho na wanazungumza nao, lakini si watu wote. Wapo wataalamu wanajua, na ukiyataka haya watafute wataalamu wanayejua, watafute wataalamu wanayofahamu mashaitani, wanazungumza nao, watakwambia, na wanaweza kukuitia mashaitani ukazungumza nao. Si kila mtu anamuona shaitani, si kila mtu anamuona shaitani, si kila mtu anazungumza na shaitani. Wapo watu maalum wao wanafahamu. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, watu wakati wa Suleimani, na kusudia Nabii Suleimani, walikuja mashaitani wakawa na washawishi watu kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mambo ya ovyo. Wattabau, na wakafuata watu, ma tatlu shayatini, mambo yale ambayo yameelezwa na kusema na mashaitani. Isipokuwa mashaitani wao ndio walikuwa wanaendeleza kufuru. Suleimani hakuwa mwenye kukufuru. Kufuru gani? Yuallimuna an-nasa sikhra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Tukipata nafasi katika darasa nyingine kumwelezea Ibilisi, kwa nini aliitwa Ibilisi, jina lake ni nani, kwa nini alikuwa mbinguni na malaika, kwa nini leo yeye na kizazi chake ni kizazi ambacho kinakasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, ngoja nikupe habari. Fujo nyingi, vitimbi vingi vya kumwasi Mwenyezi Mungu, uchawi, kuloga, kundi kubwa vinafanywa na kundi la mashaitani. Ukweli ndio huo, wala hapana kificho wala hapana pingamizi. Mashaitani wao ndio wapo mstari wa mbele, wanahakikisha wanawateka watu, wanawapoteza watu, wawaingize katika njia mbaya, njia ambayo ya kufuru, njia ambayo inamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuonya ndani ya Qur'ani, Ameshatupa njia za kufuata kwamba tumuepuke sheitani. Sheitani ni adui aliyedhahiri kwetu. Mungu anasema wa ani abuduni hadha siratul mustaqim, niabuduni mimi Allah, niabuduni mimi ndiyo njia iliyonyooka. Mungu anatutaka tumwabudu yeye Allah, ndiyo njia iliyonyooka. Anatutahadharisha na sheitani kwa sababu sheitani ana malengo mazuri na binadamu. Malengo yake ni anahakikisha kumpoteza mwanadamu awe mfuasi wake akaingie naye motoni. Mashaitani hawa maaluuni waliolaaniwa na Allah wenyewe wanakaa vikao vyao wanavyokaa ni namna gani, ni jinsi gani wanaweza wakawaingia wanadamu katika nafsi zao, ni namna gani watawapoteza watu. Hivi ndio vikao vya Ibilisi, vikao vya mashaitani. Na shetani anaingia katika nafsi. Tuwe makini sana na ukiumbe, na kuwa makini na ukiumbe, kumwepuka ukiumbe ni kusema audhu billahi minashaitani rajim, ni kusimama katika njia ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, Uislamu ni usafi, jisafisheni, hakika yenu hatoingia mtu peponi ila yule aliyekuwa msafi. Sheitani huchukia sana pale anapomuona mwanadamu yuko katika msimamo wa dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'ani, anatuambia kama mfano wa sheitani pale anapomwambia mwanadamu akufuru, na pindi mwanadamu anapokufuru, basi yeye shetani husema inni bari'u minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allaha rabbul alamin, kwamba yeye eti shetani sasa anamuogopa Mwenyezi Mungu, anamuheshimu Mwenyezi Mungu. Umeona? Umeona maneno yake? Hiyo ndio shughuli yake shetani. Shetani anakushawishi vizuri, baadaye anakuja na kukana. Umeona, anakukataa sasa, anajifanya eti yeye mwema, yaani hapo anakuteweza, anakudanganya, lakini baadaye sasa ukiingia katika njia mbaya, yeye anakuruka, anakukataa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha kwamba tusimfuate shetani, hakika shetani ni adui aliyekuwa wazi kwetu. Akatuambia Mwenyezi Mungu, wa an yabuduni hadha siratun mustaqima. Mungu anatutaka tumwabudu yeye Allah, yeye ndiyo njia iliyonyooka. Kwa haya machache niliyozungumza hapa, ndugu zangu, katika darasa hii, niseme leo tuishi hapa, panapo majaliwa tutaonana katika darasa lijalo, tutaendelea. Asanteni sana. Wa hadha salam wa rahmatullahi wa